Tupo katika mji wa Kehancha, mji ambao hivi majuzi umeweza kukwezwa hadhi na kuwekwa manispaa. Na baada ya mji huo kuweza kukwezwa hadhi hiyo na kupewa manispaa, ni kwamba ujenzi wa barabara viungani mwa mji huo tayari umeanza. Na ukitazama pale mtazamaji, ni kwamba ujenzi tayari umeanza katika mji huu wa Kehancha, na barabara mbalimbali zinapanuliwa, zitakuwa zikijengwa katika mji huu. Na tungependa labda tuweze kuzungumza na maneja wa manispaa hii ya Kehancha, Bwana Noko, aweze kutuambia je, malengo ya ujenzi wa barabara hizi ni malengo aina gani, na je tuweze pia tuweze kutufahamisha kwamba endapo pia wenyeji ama wamiliki wa majengo haya ambayo labda kwa njia moja ama nyingine taweza kuathirika, je, walipewa ilani kwamba labda nyumba zao zitaweza kuathirika? Bwana maneja, karibu sana, zungumza nasi.
Asante. Kwa majina mimi ninaitwa Maroa Simon, meneja wa manispaa ya Kehancha. Mimi ningependa tu kusema kwamba kile ambacho tunakifanya sasa ni kuhakikisha kwamba njia zetu za mji wetu mkuu wa Kehancha na miji mingine ambayo iko katika eneo la municipality kwamba inapitika. Kwa lugha ile ya Kimombo tunasema kwamba lengo letu, what we are doing, we just want to increase accessibility within the township, and our focus is to open up the backstreet roads ili kwamba tuweze kuafikia lengo hilo. Hilo ni lengo letu la kwanza. Lengo letu la pili, we want to increase the level of cleanliness. Tunataka kuhakikisha kwamba mji wetu ni msafi kwa kuokota takataka na pia tupate njia ya kuhakikisha kwamba hii takataka inatolewa na tuna miji ambayo ni misafi na njia zinapitika.
Na labda Bwana Simon, tuweze kutujulisha ni labda ni muda upi ambao labda ubomozi wa njia zile ambazo majengo yale ambayo yako katika pale ambapo barabara hizi zitapitika. Je, mmewapatia ilani kwamba labda majengo hayo yataweza kuathirika?
Ningeanza kusema kwamba lengo letu sio kubomoa majengo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba njia zetu zinapitika. Lakini kama kuna njia, kama kuna mtu ambaye amejenga kwa sehemu ambayo imetengewa barabara, naamini kwamba kutakuwa na njia ambayo hii sehemu itarejeshwa ili ifanye kazi ama lengo lile ambayo ilikuwa imetengwa. Na muda wa kupeana ilani, naamini tuko na surveyors na tuko na fiscal planners wanafanya kazi hiyo. Wakishamaliza, okay, notice watapeana notice na wale watu ambao watakuwa wamejenga kwa nafasi ambayo imetengewa barabara ambayo inanuia kutumiwa na watu walio wengi ama kufaidi watu wengi, itabidi kwamba njia iwepo ambayo itahakikisha kwamba hii nafasi imerejeshwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ambayo itawasaidia watu wengi.
Labda Bwana Maneja, tuweze kuelewa ni barabara zipi ambazo zitajengwa katika ama ni maeneo yapi ambayo barabara hizi zitajengwa, tuweze kuelewa katika huu mji wa Kehancha. Labda tuambie ni barabara zipi ambazo zitaweza kujengwa katika mji huu.
Kwa sasa unajua katika mambo ya kiserikali tuna kitu ambacho tunasema priority, huwa tunapeana kipaumbele. Zile tuna barabara tatu ambazo tumepeana kipaumbele. Barabara ya kwanza ni hii ambayo unaiona ambayo imeanza kufunguliwa hapa, ambayo inaanzia Cooperative Bank inapita National Cereals and Produce Board, ikipita nyuma ya Chaguo Lako, ikipanda, ikipita iende mpaka pale Joska Primary, iunganike na ile barabara yetu kuu ya lami. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inaanzia hapa Masonga Shop, inapita nyuma, inateremka hapa kwa 2 bits, inaenda mpaka Mtoni. Na ya tatu itakuwa inaanzia KCB nyuma, inapanda Umoja Shop, Malingumu, alafu inazunguka inakuja hii yenye inapita kwa msikiti inaishia hapa Damasa.
Labda jambo lako la mwisho kwa wakaaji na wenyeji wa mji huu ambao wanatazamia kuona maendeleo baada ya mji huu kuweza kukwezwa hadhi ya manispaa.
Mimi naamini kwamba wakaazi wa Kehancha ni watu ambao wanapenda maendeleo na ni watu ambao wamekuwa wakitaka kwa siku nyingi kwamba tuwe na njia ambayo tunaweza tukafanya maendeleo na kuinua hadhi ya mji wetu wa Kehancha. Ningependa tu kuwaomba kwamba tushirikiane, tusikizane na tupokee kwa njia nzuri yale maendeleo ambayo kaunti yetu ya Migori inatuletea kupitia kwa municipality yetu ya Kehancha, kwamba yatusaidia na yainue uchumi wa eneo hili la Kehancha.
Nashukuru sana. Pia tutaweza kuzungumza na balozi wa mji huu wa Kehancha, naye pia aweze kutujuza, tuambie je, malengo ya barabara hizi ni yepi?
Na ni nini ambacho labda wenyeji na wakazi wa maeneo hayo wanatazamia kupata kutokana na ujenzi huu. Bwana meneja, ningependa kwamba, bwana balozi, ningependa kwamba uweze kutujuza majina yako na pia utuambie umuhimu ama malengo ya ujenzi wa barabara hizi viungani mwa mji huu wa Kehancha.
Mimi Marengo kama balozi wa Kehancha,
Labda uanze kwa kujitambulisha.
kwa majina ni Rioba Steve, mzee wa mtaa Kehancha Town. Kwa majukumu kabisa ambayo nimependekezwa na mjenzi wa barabara hizi za Kehancha, kitu ya kwanza ni usalama, security road. Hiyo ndio kitu ya kwanza mzuri, barabara ikilipuli usalama unakuwa mzuri. Cha pili pia biashara inainuka juu kwa sababu hizi nyumba tumejenga nyuma nyuma hizi makaji, pia biashara inaenda juu. Sasa hata kuuza shamba tuko tukuze 50,000, sasa itaenda hata milioni 4 kwa sababu pia barabara imepita hapo na lami. Cha pili pia hata barabara tukijengewa, hata ukiwa na mgonjwa ni vizuri vyema kufika hospitalini karibu, kwa sababu barabara iko, gari haitaogopa kuja wala pikipiki. Na pia ndio tumefurahishwa na municipality ya Kehancha kutufanyia maendeleo saa hii, na pia viongozi wetu wa serikalini kupitia kuanzia Mheshimiwa Ochilo Ayacko amekuwa ni kiongozi mwema kwa muda mfupi, tumpenda. Wakiwa na viongozi wengine, wabunge wote na MCA, tumeshukuru sana. Tunapenda Kehancha iendelee kuongezeka, kila sehemu weke barabara na weke lami, hata kama ni Molamu sasa kini watuwekee lami kwa muda ambao unastahili. Hata sisi tutafurahi kama tauni zingine kama Kisii, kama Migori ama Sirari. Asanteni sana.
Labda kuna wale baadhi ya wamiliki wa majengo haya ambayo yataweza kuathiriwa, watakuwa na malalamishi, watakuwa wakiteta hapa na pale. Je, labda kwa ungependa kuwaambia nini wale ambao labda kwa sababu tumeona baadhi ya nyumba ama baadhi ya majengo yameweza kuwekwa alama ya makasi kumaanisha kwamba hayo majengo yapo pale ambapo barabara hizo zitapita. Je, ungependa kuwaambia nini?
Mimi nilipokuja hapa wakianza kupima, niuliza wakasema wanafuata futi na wamefuata jinsi inatakikana. Jamii wakaji wa Kehancha tuwe vumilivu, kama kweli tulijenga katika maeneo ya barabara, tuwe watulivu na tusongeshe nyuma. Maana imeona ni futi kama futi 3 ama futi 4 tu, warudishe kubali nyuma, ndio barabara maendeleo iko kwa jamii. Hapo sinaona hakutakuwa na makosa tukitii sheria jamii.
Labda jambo lako la mwisho kwa wenyeji na wakazi wa mji huu wa Kehancha.
Watu wa Kehancha, tafadhali tuwe vumilivu, tufanywe kazi na tushukuru kwa kazi njema ambayo tutakayofanywa sasa kama municipality ya Kehancha imeanza kazi, tumependa, tafadhali tuijenge pamoja.
Basi hivyo ndivyo, ama hiyo ndiyo taswira mtazamaji ya ujenzi wa barabara katika huu mji wa Kehancha. Na pia tutaweza kupata muda na kuzungumza na wale ambao ni wamiliki wa majengo haya ambayo kwa njia moja ama nyingine yataweza kuathirika, na pia tutaweza kutafuta muda ili kwamba tuweze kuzungumza nao na pia wao waweze kutupa kauli yao kuhusiana na maendeleo haya ya manispaa ya mji wa Kehancha. Hivyo basi tutaona pale bado ujenzi ungali unaendelea na gari linaendelea kulima ili kusawazisha barabara hizi, na pia moja kwa moja tutaweza kupata kuungana na hao ambao ni wamiliki na tuweze kupata kauli yao na malengo ya barabara hizi. Basi mtazamaji, kuna baadhi ya majengo ambayo yataweza kuathirika kuhusiana na ujenzi wa barabara hizi ambazo zitapita mitaani ama katika mtaa wa mji wa Kehancha. Ningependa kwamba tuweze kutazama baadhi ya majengo hayo ni yepi. Basi ukitazama jengo kama hili limeweza kuwekewa alama ya makasi kumaanisha kwamba litakuwa linaondolewa. Labda pia tutaweza kutafuta yule ambaye ni msimamizi na mmiliki wa jengo hilo ili kwamba aweze kutuambia je, itakuwa kwaje, itakuwa namna gani. Basi tukisonga ni kwamba pia kuna ghorofa ambayo unaitazama pale ambayo pia imeweza kuwekewa pale alama ya makasi, kumaanisha kwamba labda huenda mmiliki wa jengo hili atakadiria hasara kubwa kutokana na barabara hizi ama kutokana na ujenzi wa barabara hii. Manake ukitazama pale ni kwamba penye ambapo makasi hayo yameweza kuwekwa ni kwamba ni baadhi ya jengo ambalo limeshikilia ghorofa lile, kumaanisha kwamba endapo kutabomolewa ama ufa huu utabomolewa, inamaanisha kwamba pia ghorofa nzima itaweza kuathirika ama itaweza kubomolewa. Basi na jinsi tulivyozungumza hapo awali na yule ambaye ni meneja wa manispaa hii ya Kehancha aliweza kuzungumza na kusema kwamba usimamizi wa manispaa hii ya mji wa Kehancha ni kwamba haubomoi, japo unajaribu kutekeleza yale ambayo ni majukumu ya manispaa na pia kuweza kuhakikisha kwamba inajenga barabara ambazo kusaidia upitaji wa wenyeji na pia kuweza kuhakikisha kwamba ni usafi pia unatekelezwa katika mji huu wa Kehancha. Hivyo basi tutazidi kutafuta wale ambao ni wamiliki ama wenye majengo haya pia tuweze kupata kauli yao kuhusiana na maendeleo haya ya barabara ambazo zinaendelea kufanyiwa ukarabati ama kujengwa katika mji huo wa Kehancha. Jina langu ni Wambura Elisha.